Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo. Simiyu. Wizara ya Kilimo imeanza majaribio ya kupulizia dawa za kuua wadudu wanaoshambulia zao la pamba katika mashamba ya wakulima kwa kutumia ndege ndogo zisizokuwa na rubani, yani drones.
Kutoka katika wilaya hii ya Itilima mkoani Simiyu. Hili ni moja ya shamba la zao la pamba ambalo limefanyiwa majaribio ya kunyunyizia dawa za kuua wadudu waharibifu wa zao hili.
Sisi bodi ya pamba kwa kawaida huwa tunatoa pembejeo kwa wakulima wetu, lakini mojawapo ikiwa ni mashine za kupulizia ambazo wanatumia kama pampu. Sasa kwa hali ilivyo kwa saizi na kwa sababu wakulima wengi wanakuwa na mashamba makubwa, tumeona ili kurahisisha kazi, bodi ya pamba kwa kupitia serikali imenunua mashine hizi ambazo zipo zinaitwa drone. Tunazo kama 20 ambazo zimepelekwa kwenye wilaya kubwa kubwa, mojawapo ikiwa ni wilaya Bariadi na Itilima. Kwa sisi tunafikiria kwamba zinaweza kusaidia sana, na nadhani zinatumika kwenye baadhi ya nchi ambazo zimeshapiga hatua kwenye swala kama hili.
Mkaguzi wa pamba wilaya Itilima mkoani Simiyu Saidi Itaso amesema matumizi ya ndege hizo yataongeza tija kiuchumi kwa wananchi katika kilimo hicho cha kibiashara.
Changamoto kubwa sana nilikuwa naipata kwa wakulima wakubwa, wakulima wenye ekari kuanzia 10, 20 mpaka wakulima wapo ambao wana ekari 50. Sasa wenyewe changamoto iliyokuwa inapatikana ni kwamba walikuwa manpower ya kupulizia, ila kwa sasa hivi kwa sababu nimepata hii mashine hii, kwa kweli wito wangu nawaambia wakulima wakae chonjo, tutakutana field, walime pamba sana.
Baadhi ya wakulima wa wilaya Itilima mkoani Simiyu wameshukuru serikali kwa kuwaletea mpango huo wa kuua wadudu waharibifu kwa kutumia ndege hizo ndogo.
Tulishindwa kulima ya maeneo makubwa kwa ajili ya unyunyizaji wa pamba, kwa sababu unatumia muda mrefu, na unapotumia muda mrefu huku wadudu wanashambulia. Lakini teknolojia iliyokuja hii tunaishukuru sana Wizara ya Pamba.
Hii teknolojia itawasaidia sana sisi wakulima, kwa sababu tutakuwa tunapulizia maeneo makubwa kwa muda mfupi sana, na itaongeza tija sana katika uzalishaji wa pamba.
Ndege hizo ndogo zimepelekwa kuhudumu kwenye mikoa inayozalisha pamba kwa wingi nchini ambayo ni Simiyu, Tabora, Katavi, Mwanza, Geita na Mara, ambapo mkoa wa Simiyu umepewa ndege 7.
Hili ni moja ya shamba la mkulima ambalo limefanyiwa majaribio ya kunyunyiziwa dawa za kuua wadudu wa zao hili kutumia ndege zisizokuwa na rubani katika wilaya hii ya Itilima mkoa wa Simiyu. Nikiripoti kutoka hapa kwenye shamba hili la mkulima, Sitatuma.
Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.